Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 7 ya msimu wa pili wa Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita iliyokuwa ya 6 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukishuhudia namna ambavyo Dastani alikuwa ametekwa yeye pamoja na familia yake na hatimaye kuingizwa katika chumba cha mateso makali wakimtaka aeleze ni wapi Derrick Ngesa alipokuwa amekimbilia. Ghafla Davina anavamia sehemu hii na kumkomboa Dastani na familia yake. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa mara baada ya huo ukombozi? Lakini pia katika upande wake Bwana Ngesa tunaona namna vile ambavyo alikuwa ametua nchini Kenya kwa kutumia parachuti kutoka kwenye ndege. Lakini ghafla mara baada ya kutua anajikuta alikuwa anavamiwa na mtu. Tunahitaji kujua huyu mtu alikuwa ni nani? Tunaanzia hapa nchini Kenya. Karibu sana katika sehemu hii ya 7 katika msimu huu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndani ya kijumba hicho kulikuwa na mzoga wa nyama. Ngesa alishusha pumzi mara baada ya kugundua chanzo cha ndege hao kuwa wengi, akaweka bastora kiunoni na kitendo cha kupiga hatua moja alishtukia alikuwa amepigwa kabali ya shingo kwa nguvu kabisa. Wasiwasi ukaanza kumwingia kwa sababu hakujua kabisa ni nani ambaye alikuwa amefanya kama hivyo. Kwa nguvu za ajabu akajisukumiza kwa nyuma kwa kasi sana, na hiyo ilifanya mtu ambaye alikuwa nyuma yake ajigonge kwenye ukuta. Hakuchelewa kabisa Bwana Ngesa. Kwa kasi ya umeme akaushika mkono wake kiutaalam kabisa na kisha kuinama kidogo na kumtupia kwa mbele. Alipotulia kidogo na kumtizama, aligundua kwamba alikuwa ni mwanamume mrefu na mweusi sana. Alikunja ngumi ili kusudi kujihami na mtanage huo, kwa sababu hakujua kabisa jamaa huyo alikuwa amejipanga vipi. Teraria yokore. Maneno hayo yalimtoka jamaa huyo akizungumza kilugha ambacho Ngesa alishindwa kabisa kukielewa. Kufumba na kufumbwa, Ngesa akasombwa na bega, wote wakadondoka mpaka chini kabisa. Jamaa alikuwa anatupa ngumi nyingi zisizokuwa na idadi kamili. Nyingine hazikuwa na idadi kabisa, lakini nyingine hizo zilikuwa zinamfikia Ngesa usoni. Akaona isiwe tabu, akaanza kupapasa kiunoni ili kusudi achomoe bastora yake. Jambo hilo likaonekana kwamba lilikuwa ni gumu kwake, kwa sababu huyo mtu aliuona mkono wa Ngesa na akamzuia. Vuta ni kuvute ikaanzia pale. Na katika purukushani bastora ilikuwa imedondoka chini kando. Jamaa huyo mweusi ambaye hakueleweka kabisa alikuwa ni nani, alichomoka kwa kasi ya mkuki mpaka kwenye moja kati ya pembe, akachomoa sime refu. Bastora ya Ngesa ilikuwa imedondokea mbali kidogo, isingewezekana hata kidogo kwa Ngesa kusimama na kuifikia kabla huyo mtu hajamvana hiyo sime yake. Hapo sasa ilibidi Ngesa afikirie mara mbili mbili zaidi, akajivuta na mgongo akiwa chini na kusimama, na huku alikuwa anamtazama jamaa huyo kwa makini, na mkononi alikuwa na sime. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kitendo cha kufanya makosa kidogo tu basi angekufa kifo cha kinyama cha kukatwa katwa na sime iliyokuwa na makali makali. Hivyo sasa ilibidi awe makini ili kusudi kutetea maisha yake. Jamaa huyo alikuwa anazidi kuzungumza kwa lugha ambazo hazikuwa zinaeleweka, na huku alikuwa anachomoka kwa kasi akiwa ameshikilia sime vizuri ili kusudi kwenda kumchoma nayo Bwana Ngesa tumboni. Na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amefanya kuingia kichwa kichwa, kwa sababu Ngesa alimkwepa kidogo, sime ilipitiliza na pale pale akarusha teke ambalo lilikwenda kumfikia mbavuni na kutaka kabisa kufanya makosa. Akamvuta kwa nguvu na kisha kuushika mkono huo ambao ulikuwa na sime, akaupigiza ukutani na sime ikadondoka. Mara baada ya hapo alimgeuza na kisha kumtwanga kichwa cha pua, akazunguka kwa nyuma yake na kisha kumpiga roba kali. Hapo ndipo sasa jamaa huyo taratibu alipoanza kuishiwa nguvu, na huku alikuwa anatapatapa kutafuta pumzi akijaribu kukukuruka ili kusudi kujitoa mikononi mwa Ngesa, lakini swala hilo lilikuwa ni gumu sana kwake. Ngesa alipohakikisha kwamba jamaa huyo alikuwa amelegea, pale pale sasa akamvunja shingo. Sauti ya mishipa ya shingo kuvunjika ilisikika mara baada ya Ngesa kufanya unyama huo. Jitu hilo likadondoka chini kama embe dodo mtini, na tayari mwisho wa maisha yake ulikuwa umefika siku hiyo. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kusogea mpaka ilipokuwa silaha yake, Akaiokota na kisha kuiweka kiunoni, akaisogelea maiti na kisha kuanza kuikagua vizuri mifukoni, ambapo humo alikuta kulikuwa na vitu vingi ambavyo vingemsaidia mbele ya safari. Akaingiza mkono ndani ya mfuko mwingine na kisha kukuta simu pamoja na pesa za Kenya. Vyote alivichukua na kisha kuweka mfukoni mwake. Alichukua begi lake na kisha kulivaa mgongoni. Pale pale sasa alianza safari yake ya kusonga mbele, na huku alikuwa anakatiza katikati ya miti. Mara baada ya umbali wa kama kilomita 5 mbele, alianza kusikia muungurumo wa magari. Nguvu mpya ikaanza kumjia Bwana Ngesa. Akajua vizuri kabisa kwamba hapo angepata ukombozi mpya na msaada walau wa gari, ambapo gari hilo lingefikisha mjini, ingawa hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwepo. Akawa anazidi kusonga mbele tu, na huku alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea katika maisha yake kilikuwa ni kama sinema ya kuigiza. Hata siku moja hajawahi kudhania kama angejikuta yuko katika matatizo mazito kama haya. Mbaya zaidi ni namna vile ambavyo alikuwa anatafutwa na nchi nzima kama gaidi mkubwa. Jina lake lilikuwa limechafuka kiasi kwamba alianza kujichukia hata yeye mwenyewe. Hata hivyo, alikuwa anaamini kwamba kila kitu kina mwisho wake. Kama alikuwa ameamua kuianza hiyo vita, basi ilikuwa ni lazima pia imalize. Alifikiria vitu vingi sana siku hiyo. Akamkumbuka hata mpenzi wake Jacqueline Mfinanga. Roho ilikuwa inamuuma sana kwa sababu alikuwa anajua kivyovyote vile Jacqueline atakuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini kimoyomoyo alikuwa anajua pia kwamba ni lazima atamkomboa mpenzi wake na kisha akamuhifadhi katika sehemu salama mpaka hii vita nzito itakapomalizika. Ngesa hakuwa anapambana tu na jeshi la polisi, bali alikuwa anapambana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana alikuwa anahofia kwa kiasi cha kutosha kabisa. Alisimama kidogo barabarani mara baada ya kuona lami iko mbele yake. Hakuwa ni mwenye uhakika kama atapata usafiri kwa haraka ama vipi, kwa sababu tangu alipokuwa ameanza kusikia mungurumo wa magari kupita, yalikuwa yanahesabika tu, yani ndani ya dakika 5 linapita gari moja tu basi. Hakutaka kujitokeza barabarani kiholela. Alivyosubiri kwa kama dakika 2 nyingine, ndipo sasa aliposikia mungurumo wa gari. Alianza kutembea kuelekea kwenye lami na kusimama kando yake. Lilikuwa ni gari aina ya Land Rover. Akalipungia mkono lakini halikusimama, lilimpita. Gari la pili lilikuwa ni vile vile pia. Akakata tamaa na kuanza kutembea kwa mguu akiwa anafuata lami, akiamini wazi kabisa kwamba kivyovyote vile magari yanapoelekea huko ndiko itakuwa ni mjini kwenyewe. Mara baada ya kupiga hatua kama 30 alihisi muungurumo wa gari nyuma yake. Hapo ndipo sasa aliposimama na kugeuka nyuma ili kusudi kujaribu tena bahati yake kwa mara nyingine. Tukielekea upande wa pili sasa kwa watu wazima akina Brigedia Jenerali Karanje. Na kama unakumbuka vizuri msikilizaji, pale ambapo tuliishia katika upande wao ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kufanikiwa kupata ile sumu kali, sasa walikuwa wamepanga kurejea Tanzania ili kusudi kuitawanya na kuua watu wengi. Huko kwa kina Brigedia Karanje kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Tupitie Namanga pale. Nikifika Arusha nitajua kitu gani cha kufanya. Sawa mkuu. Lakini sasa mkuu, tutaweza vipi kupita pale boda Namanga? Kwa sababu kuna upekuzi mkubwa sana pale huwa unafanyika. Tutapita tu, usijali. Lakini nyinyi mtatangulia. Mimi nitaukuta upande wa pili. Sawa mkuu. Kuna mtu nitazungumza naye pale. Naamini kabisa kwamba atanivusha bila kugundulika. Nikifika upande wa pili ndio tutawasiliana. Sawa, kuna shaka kabisa mkuu. Na vipi kuhusu hizi mali? Kwanza kabisa tutaanza kuzijaribu pale pale Arusha. Sawa mkuu. Naomba uzembe wa aina yoyote ule usipate kutokea. Ni lazima Rais Benjamin anijue mimi ni nani kwa rangi zangu za mwili. Alikuwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli Brigedia Jenerali Karanje. Maongezi hayo yalifanyika ndani ya gari aina ya Nissan Patrol. Ndani yake kulikuwepo watu watano walioshiba mno, akiwemo pia Brigedia Jenerali Karanje. Maongezi ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya gari hiyo yalikuwa na tisha kuliko kawaida. Mwendo kasi wa gari hilo uliogopesha kupita kiasi, na kilichofanya dereva alikimbize gari ilikuwa ni mara baada ya tairi kupata pancha zaidi ya mara mbili. Kwa sasa alikuwa anakimbiza ili kusudi kufidia muda waliopoteza njiani wakati wanabadilisha matairi.
Ilikuwa ni lazima waingie nchini Tanzania ndani ya masaa 5 yajayo. Kibo, nyosha goti bwana, gari haitembei. Brigadia Karanja alikuwa anaamuru dereva aendeshe gari kwa kasi. Japokuwa ni kweli kabisa gari ilikuwa inakimbia mwendo wa kilomita 10 kwa dakika, lakini Brigadia Karanja aliona kwamba ilikuwa haitoshi kabisa, na ndio maana alimwambia dereva aongeze mwendo zaidi. Walipokuwa wanapita ilikuwa ni katikati ya misitu, yani pembeni yao kulikuwa na miti mingi na mikubwa, na hilo hawakujali kabisa. Walikuwa wanazidi kusonga mbele zaidi kwa kasi kubwa. Mara ghafla dereva aliguna kidogo, na hiyo ikafanya kila mtu aangalie mbele. Kuna kitu ambacho kiliwashangaza kule mbele, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kumwona mzee aliyokuwa na ndevu nyingi anaopungia mkono ili kusudi wasimamishe gari. Huyo mzee vipi tena, anataka kitu gani? Brigadia Karanja alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anatumbua macho yake mbele, na huku alikuwa anamwangalia mzee huyu ambaye alikuwa anapunga mkono barabarani. Hata sijajua mkuu, kusema kweli kabisa. Labda itakuwa anataka msaada tu, si unajua tena watu wa barabarani. Atakuwa akatokea wapi sasa hivi huku misituni? Swali hilo lilikuwa ni swali ambalo hata mmoja wao asingeweza kabisa kulitolea majibu, lakini kwa sababu alikuwa ni mkuu wao wa kazi ndio ambaye alikuwa ameuliza, basi ilikuwa ni lazima tu atoe jibu. Itakuwa labda kuna basi limemwacha barabarani bosi. Achana naye, wacha sisi tuwahi. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Dereva wa gari alivyosikia kauli hiyo alipandisha gia nyingine. Gari ilikuwa inazidi kusonga mbele tu zaidi, wakampita mzee huyu ambaye alikuwa pembeni ya barabara. Lakini sasa walivyofika mbele mita kama 15, Brigadia Karanja ilibidi abadilishe mawazo. Twende kwanza tukamchukue yule mzee, tumsogeze mbele kidogo. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa amepinga amri hiyo. Gari kweli kabisa ikasimamishwa na ikaanza kurejea kinyume nyume ili kusudi waende kumpakia yule mzee. Tukirejea tena katika upande wake Bwana Derrick Ngesa ambaye alikuwa katikati ya barabara anasubiria usafiri, gari aina ya Nissan Patrol ndiyo ilikuwa inakuja kutoka upande wa mashariki kuelekea magharibi kwa kasi ya ajabu mno. Ngesa alipunga mkono ili kusudi kujaribu bahati yake, lakini gari halikusimama, likampita. Alikata tamaa kabisa ya kupata msaada, lakini sasa cha ajabu aliona kwamba hilo gari lilipofika mbele kidogo, aliona lilikuwa linaanza kurejea tena nyuma. Akajua wazi kabisa kwamba tayari alikuwa amepata msaada. Gari likaendelea kurejea kinyume nyume mpaka lilipofika mguuni mwake. Hakuna kilichosikika zaidi ya mungurumo tu wa gari hilo ambalo lilikuwa kando ya miguu yake Bwana Ngesa. Kioo cha mbele kikawa kinashuka taratibu. Sura ya mwanaume mweusi wa miraba minne ikaonekana nyuma ya usukani. Vipi, habari yako mzee? Salamu hiyo ilifanya Ngesa atulie kidogo na kutafakari kwa sekunde moja. Aligundua kwamba alikuwa na ndevu za bandia na ndio maana alikuwa ameitwa mzee, na hiyo ilikuwa ni lazima ajiongeze ili kusudi asipate kugundulika. Mzee huyu aliguna tu kizee na huku alikuwa anaweka mkono wake mdomoni. Salama kabisa kijana. Samahani sana bwana kwa kuwasimamisha. Nilikuwa nahitaji msaada wa lifti. Unaelekea wapi mzee? Naelekea hapo mbele tu. Mkinifikisha mjini itapendeza zaidi. Basi sawa, panda twende. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva, na kama ingekuwa ni sinema ya kuigiza basi Bongo Movie wasingemwacha kabisa Ngesa, kwa sababu kila kitu alikuwa amefanya kwa kuigiza kwa 100%. Hakuwa ni mzee kabisa, lakini alikuwa anaigiza uzee kuanzia muonekano mpaka sauti yake pia. Mbaya zaidi, alivyoanza kutembea ndiyo kabisa. Hiyo ilifanya mpaka mwanajeshi mmoja ateremke ndani ya gari na kumfungulia mlango ili kusudi amsaidie kuingia, mara baada ya kuona kwamba kwa sababu alikuwa ni mzee hatoweza kuingia mwenyewe kwenye gari. Ngesa alijipinda kidogo na huku alikuwa anatembea kwa mwendo wa taratibu. Mlango ulipofunguliwa aliingia ndani ya gari ambapo alikumbana na sura za wanaume watatu. Wawili sura zao zilikuwa wazi kabisa, lakini mmoja alivaa kofia kubwa na miwani meusi ya jua. Hakuweza kabisa kuiona sura yake kiurahisi. Ndani ya gari hilo hakukuwa na maongezi yoyote na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amemsalimia.
Mlango ulipofungwa, gari ikapigwa gia na safari ikaanza mara moja. Brigadia Karanja alikuwa mwisho kabisa dirishani na alikuwa amevaa kofia kubwa kichwani na alikuwa amevaa na miwani pia ili kusudi kuficha sura yake. Alikuwa anaogopa kugundulika kwa sababu alikuwa anajua kivyovyote vile alikuwa anasakwa kama Saddam Hussein, na ndio maana aliamua kubadilisha mwonekano wake kwa muda. Hakujua kabisa kwamba ndani ya gari hilo alikuwa amempakia Derrick Ngesa akidhani kwamba alikuwa ni mzee. Hata hivyo hakuwa na muda wa kumhoji maswali, akiamini kabisa kwamba mzee huyo alikuwa hamuhusu. Alichokuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kuwasili nchini Tanzania ili kusudi aanze kutekeleza mpango wake wa kumwaga sumu. Kichwani kwa Ngesa kulikuwa kunapita vitu vingi sana. Alianza kufikiria namna vile ambavyo atamweka Brigadia Karanja kwenye himaya yake. Hakujua kabisa ni kitu gani amfanye, kwa sababu ni muda mwingi sana alikuwa anamuinda bila kuwa na mafanikio yoyote yale. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo alikuwa amezipata ni kwamba huyo gaidi Brigadia Karanja alikuwepo nchini Kenya, na ndio maana hata yeye aliamua kufunga safari ili kusudi kuja kumsaka huku Kenya. Hakujua kabisa kwamba kushoto kwake kwenye gari hili hili ambalo alikuwa ameomba lifti ndio alikuwa ameketi Brigadia Karanja. Mzee, tunakaribia kufika, kwa hivyo jiandae. Sauti hiyo ilitokea kwa dereva na alikuwa anazungumza akimtaarifu Ngesa kwamba walikuwa wamekaribia kufika. Ni kweli kabisa, mara tu baada ya dakika 5 kupita walikuwa wameshaingia mjini Isiolo na kulikuwa na makazi ya watu sambamba na biashara pia ndogo ndogo. Hapo ndipo alipoona ni sahihi kumshusha Ngesa ambayo alikuwa anafikiria kwamba alikuwa ni mzee. Kiufupi ni kwamba kama Ngesa angemtambua Brigadia Karanja humo kwenye gari, basi siku hiyo pasingetosha kabisa. Halikadhalika kwa Brigadia Karanja, kama angegundua kwamba huyu mzee alikuwa ni Ngesa, basi gari lingekuwa ni dogo siku hiyo, asingetoka mtu kabisa. Vijana, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana kusema kweli. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa sauti yake ya kukwaruza ya kizee, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anapata shida kuteremka ndani ya gari. Alivyokanyaga chini alifunga mlango na kisha kuendelea tu kutoa shukurani. Gari ikaondoka na kisha kumwacha, na alikuwa anaisindikiza tu kwa macho. Pale pale bila kupoteza muda aliweka begi lake vizuri mgongoni na kisha alivuka upande wa pili, akasogea mpaka kwenye kibanda kidogo na kusimama. Alitoa simu mfukoni ambayo alikuwa ameichukua mfukoni mwa maiti ya mtu ambaye alikuwa amemuua kule porini. Alitoa karatasi ambayo ilikuwa na namba za simu za Dastan Kioba na kisha kuweka simu sikioni. Dastan, unazungumza na Ngesa hapa. Niko Kenya tayari, tunafanyaje sasa? Nipatie mwongozo kitu gani ambacho nifanye. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, simu ilivyopokelewa, akasubiria Dastan amjibu upande wa pili ili kusudi ajue ni wapi aanzie. Lakini katika hali ya kushangaza tena bila hata kujibiwa, simu ilikatwa. Aliguna tu na kutulia kwa sekunde kama mbili hivi, na huku alikuwa anatafakari jambo. Jambo ambalo alikuwa amekumbuka ni kwamba alimwacha Dastan katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kugundulika na Jennifer. Kwa sasa Ngesa hakujua kabisa kwamba kama huko Dastan aliko alikuwa yuko huru ama alikuwa ameshatiwa chini ya ulinzi. Kwa sasa kwake ilikuwa ni lazima atumie akili ya ziada. Alipoangalia mbele yake umbali wa mita kama 15, aliona kulikuwa na huduma ya kupiga simu. Alitembea mpaka katika eneo hilo na kisha kumpa karatasi ambayo ilikuwa na namba msichana ambaye alikuwa ndani ya kijumba cha kupigisha simu hiyo. Pale pale zoezi la kupiga simu likaanza. Simu mara baada ya kupokelewa ilikuwa hewani kwa sekunde kama 10 nzima hivi, lakini hakusikia sauti ya Dastan ikizungumza upande wa pili. Hapo ndipo sasa taa nyekundu ikawaka kichwani mwake Ngesa. Akatoa simu sikioni na kisha kuiangalia. Wakati mwingine alikuwa nadhani ya kwamba huenda mtandao sio mzuri pengine, lakini sasa alivyoitazama akaona mnara ulikuwa unasoma vizuri kabisa. Pale pale alikata simu na kisha kuhisi moja kwa moja kwamba kutakuwa na tatizo kubwa limetokea, na kivyo vyote vile Dastan Kioba alikuwa chini ya ulinzi. Hapo sasa ndipo alipochoka kabisa Ngesa, kwa sababu hakujua kabisa ni wapi angeanzia. Kwa ufupi ni kwamba alikuwa yuko katika giza nene na hajui kabisa ni wapi akanyage. Tukielekea upande wa pili wa Tanzania, twende kwanza kule hospitali ambako bidada Davina alikuwa amelazwa na alikuwa anaendelea tu kupata matibabu. Ilikuwaje akatoroka hapa hospitali na kwenda kumwokoa Dastan Kioba?
Endelea kubaki hospitali na kutafakari kila wakati kusingemsaidia kabisa kitu chochote Davina. Kwa sasa ilikuwa ni lazima tu afanye kweli, la sivyo kusingekuwa na muujiza wowote ambao ungetokea na kumtoa. Japokuwa hakujua kabisa ni wapi anaanzia, lakini akili yake Davina siku zote ilikuwa inachaji kama kompyuta. Na sio siri, historia yake Davina tangu anasoma shule ilikuwa inatisha. Alishawahi kuwa miongoni mwa wanafunzi walioongoza nchini Tanzania, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba IQ yake ilikuwa ni kubwa mno. Alikuwa na uwezo mkubwa sana katika kufikiria mambo, na ndio maana alipomuona nesi alikuwa karibu yake, alianza kupiga kelele kama mgonjwa aliyepandwa na malaria kichwani. Zaidi ya hapo, alianza kupiga-piga vitu na kutupa-tupa miguu yake huku na kule. Nesi alihisi kuchanganyikiwa, hakujua kabisa ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Pale pale sasa akanyanyua mkonga wa simu na kisha kumpiga daktari, na hicho ndicho Davina alikuwa anataka kitokee. Na ni kweli kabisa kilitokea. Haikuchukua muda mrefu, dokta akiwa amevaa koti lake alikuwa anaingia ndani ya chumba ambacho Davina alikuwa amelazwa, akamkuta bado alikuwa anapiga kelele za yowe. Nitoeni hapa, sitaki kuendelea kukaa hapa. Davina alikuwa anaendelea kupiga kelele tu kama hizo, na huku alikuwa anarusha miguu yake huku na kule na kufanya fujo. Mchome sindano ya usingizi haraka sana ili kusudi atulie. Alikuwa anazungumza pale daktari. Hesabu zake zilikuwa zimefanya kazi vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa anaitaka chupa hiyo ya dawa za usingizi. Nesi alichukua bomba la sindano pamoja na chupa ndogo ya dawa, akaivuta dawa ikaingia ndani ya bomba la sindano, akamtizama Davina ambaye huyu hakujua kabisa kwa muda huo kichwani alikuwa na hesabu gani. Kitendo cha nesi kusogea karibu na huku akiwa na sindano mkononi, akawa amebanwa mithili ya panya aliyenasa kwenye mtego, kwa sababu miguu ya Davina ilipita shingoni mwake na hiyo ilifanya shingo yake ipinde. Dalili ya shingo yake kuvunjika zilikuwepo kama tu angejigusa na kuhangaika. Kwa sasa ilibidi huyu nesi atulie tu. Ndani ya sekunde chache Davina alikuwa ameshika sindano ya usingizi na kisha kumchoma huyo nesi shingoni. Kitendo cha dokta kufika mlangoni na kusikia mikiki mikiki, akageuza shingo kutazama, lakini tayari alikuwa ameshachelewa, kwa sababu Davina aliruka kama ngedere na kumkaba shingoni daktari. Sindano ya usingizi ikamhusu na yeye pia. Haikuchukua hata dakika moja, wodi lote lilikuwa kimya, na sio nesi wala daktari, wote walikuwa hawajitambui kabisa kutokana na hiyo dawa ya usingizi kufanya kazi yake ipasavyo. Davina mara baada ya hapo sasa akamwendea daktari na kumvua koti. Koti hilo akalivaa yeye. Kwa mbali alianza kusikia maumivu katika mwili wake, na hiyo ilikuwa imetokana na vidonda ambavyo alikuwa navyo katika mwili wake, ambavyo kwa muda huo vilikuwa kidogo vina ahueni. Akanyata mpaka mlangoni na kisha kusukuma mlango kidogo. Aliona kulikuwa na mlinzi alikuwa pale mlangoni, ilikuwa kidogo tu aonekane. Akawa sasa anajiuliza swali kwamba hapa atatoka vipi? Pale pale sasa alipata wazo. Aligonga mlango kwa nguvu kama mara tatu hivi, na hiyo ilifanya mlinzi astuke akijua kwamba huenda alikuwa anaitwa yeye, ama pengine ndani ya wodi kulikuwa na kitu na yeye ndiyo ambaye alikuwa ni mlinzi. Kwa hivyo sasa aligeuka na kisha kufuata mlango. Kitendo cha kusukuma mlango alikumbana na ngumi takatifu ambayo ilimfikia puani. Bila kufikiria alivutwa na kisha kupigwa kifuti cha tumbo. Alivyotaka kuchuma bastora kiunoni, alipokea ngumi tatu za mbavuni za haraka haraka na kisha kukaa chini bila kupenda, na huku akiwa anaugulia maumivu kila mahali katika mwili wake. Davina akachukua bastora. Askari aligeuka na kuwa mateka tayari. Ngesa yuko wapi? Davina alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa ameshikilia bastora mkononi kumwekea askari kichwani. Kwenda kinyume na yeye kulikuwa kuna maanisha kwamba ubongo wake ungelichinguliwa na risasi pale pale na kumwagika chini kama uji. Hata sisi pia kwa nini mnamtafuta? Kwa sababu kamuua Mheshimiwa George Kimpanga, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwaje mpaka kamuua? Sijajua. Lazima utakuwa umepata tetesi. Ni wapi alipo Ngesa? Ama nitampata vipi Ngesa? Nani anaongoza hii operation? Ni usalama wa taifa ndio walikuwa wameanza kumtafuta. Nataka jina, nani anaongoza hii operation? Kusema kweli kabisa jina silijui.
Afande Kapopo ndio anajua kila kitu. Yuko wapi Afande Kapopo? Sijui kabisa. Kabla hata askari huyu hajamaliza kuzungumza sentensi yake, alipigwa na kitako cha bastora mdomoni pale pale. Mdomo wake ulichanika na damu zikaanza kumtoka. Usinijibu kishenzi kabisa kama hivyo wewe. Na kuuliza swali kwamba nitampata vipi huyu Afande Kapopo? Ninazo nambari zake za simu nampigia sasa hivi chap chap. Alikuwa anazungumza vile Davina. Askari huyu ambaye alikuwa zamu kulinda hii wodi siku ya leo, hakuna siku ambayo alikuwa katika wakati mgumu kama hii tangu ameanza kazi yake ya kulitumikia jeshi la polisi. Hiyo ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuwekwa mateka. Yeye siku zote alikuwa anasikia tu story mbalimbali na kuwashika wenzake waliosema kwamba eti walishawahi kujikojolea kisa kuwekwa chini ya ulinzi. Lakini sasa na yeye leo yalikuwa amemkuta. Siku hiyo kinyesi na mkojo vilimbana kwa pamoja. Aliamini kabisa kwamba mara baada ya hapo kifo kinamsubiria tu mbeleni. Lakini nakuomba sana usiniue dada yangu. Mimi sio dada yako, mshenzi kabisa wewe. Piga simu chap chap. Alikuwa anazungumza vile Davina. Jambo hilo ni kweli kabisa likaanza kufanyika wakati ule ule akiwa yuko chini ya ulinzi vile vile. Mlango wa bastora ulikuwa kichwani mwake muda wote. Nusu dakika baadaye Afande Kapopo akawa yupo kwenye laini. Mara baada ya kusalimiana, ilibidi sasa aulize nani alikuwa anaongoza operation ya kumsaka Derrick Ngesa. Maswali ya hapa na pale akafanya jina la Jennifer kutajwa. Jina hilo halikuwa geni kabisa masikioni mwake Davina. Alichokuwa anahitaji kujua kwa muda huo ni wapi mwanamke huyo kutoka kitengo cha usalama wa taifa anaishi ama anaweza kupatikana kiurahisi. Data zote zikawa sasa zimepatikana na zote alikuwa nazo tayari Davina. Kwa sasa kilichofuata hapo ni yeye kuanza kufikiria namna ya kutoroka ndani ya hospitali bila kugundulika. Akamtizama afande huyo ambaye alikuwa amepiga magoti na huku alikuwa anatetemeka kama mgonjwa mwenye kifafa. Akarusha macho pembeni, aliona kulikuwa na nguo zilizokuwa na rangi ya kijani. Sare hizo zilikuwa ni maalum kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya mwewe. Akampiga afande huyo na kitako cha bastora kichwani, akadondoka kama mzigo na damu zikaanza kumtoka kichwani. Akachukua sindano ya usingizi na kisha kumchoma mkononi. Akazifuata hizi sare za wagonjwa mahututi, akachukua moja wapo na kisha kumvalisha askari, akamweka juu ya kiti ambacho kilikuwa na magurudumu kwa chini. Alivyoangalia pembeni akamshukuru Mungu mara baada ya kuona miwani meupe ya macho. Akaiweka machoni mwake miwani hiyo. Alivyojiangalia kwenye kioo cha mlango akagundua kwamba alikuwa anafanana kabisa na madaktari wa hapa hospitalini. Kwa sasa akatupa bastora ndani ya ndoo ya taka, akasukuma mlango na kuanza kutoka na hii baskeli ya matairi, ambapo juu yake alikuwa amekaa afande na huku alikuwa na sare ambazo huwa wanavaa wagonjwa mahututi. Hospitali hii ilikuwa na madaktari si chini ya 50 ambao walikuwa wameajiriwa hapa, na ilikuwa ni katika idara tofauti tofauti. Kwa sasa ilikuwa ni kazi ngumu sana kutambuana wote kwa sura. Hata hivyo kila mtu alikuwa busy tu na ugonjwa wake. Habari daktari. Dokta mmoja alikuwa anamsalimia Davina akijua ni mwenzake mara baada ya kupishana kwenye korido. Davina alipokea vizuri kabisa salamu hiyo na huku kichwa chake kilikuwa chini. Japokuwa alikuwa hajapona vizuri majeraha yake yaliyosababishwa na risasi, lakini alikuwa anajikaza tu kisabuni. Alisonga mbele na kusimama kidogo mara baada ya kukaribia mapokezi. Hapo sasa asingeweza kabisa kutoka bila kusema alikuwa anampeleka wapi mgonjwa huyo. Na huo ndio ulikuwa ni utaratibu wa hiyo hospitali. Davina alivaa ujasiri na kisha kuendelea tu kutembeza basikeli hiyo mpaka mapokezi. Samahani, natoka mara moja na mgonjwa, kuna dharura. Davina alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ujasiri, hakuonyesha uoga wa aina yoyote ile. Na hiyo ilimfanya nesi ambaye alikuwa pale mapokezi amtizame kwa muda kidogo. Ilikuwa inaelekea sura hiyo ilikuwa nyingine kabisa kwake, na ndio maana alikuwa ameanza kumdadisi. Naomba transfer yake ni saini basi. Wewe ni dokta nani? Alikuwa anauliza vile huyu daktari wa hapa mapokezi. Lakini mgonjwa amezidiwa sana dokta, vipi kama atafia hapa kwenye kiti? Utawajibika sio? Unaona kabisa jinsi gani alivyo na hali mbaya sana. Unajua maana ya dharura dokta? Lakini sio hivyo dokta, mimi mwenyewe nimeajiri watu hapa kama wewe. Nina protocol na utaratibu wa kufanya.
Protoko gani? Alikuwa anauliza pale swali Davina. Ghafla uliibuka mzozo wa chini kwa chini. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaropoka kwa sauti kubwa, lakini walikuwa wanapandishana kibezi. Davina alikuwa anahitaji kutoka, lakini Nesi alikuwa tayari ana mashaka na yeye kwa sababu sura hiyo hajawahi kabisa kuiona miaka yote tangu ameajiriwa hapa. Nesi, Nesi, kuna mgonjwa huku jamani, njoeni. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanamke mnene kiasi ambaye huyu alikuwa anaonekana kama alikuwa ameshakanyikiwa, na ndio maana alikuwa anapayuka kwa sauti kubwa kama hivyo, na alikuwa anaomba msaada. Hapo sasa hakukuwa na la zaidi. Nesi huyu wa mapokezi alichomoka kwa kasi na kumwacha Davina, ambapo Davina yeye alichukulia kwamba hiyo ndio nafasi ya dhahabu. Pale pale sasa na yeye akajichanganya na kutoka nje. Huko alitembeza kibaiskeli mpaka kwenye bustani, akavua koti la kidaktari na kuvua miwani pia, akaitupa na kuanza kutembea kuelekea getini. Mabibo mwisho chap chap. Davina alikuwa anazungumza pale kumwelekezea bodaboda ambaye alikuwepo pale katika geti la hospitali, ambaye alikuwa amesimama tu getini anasubiria abiria wenye haraka kama yeye Davina. Hakuna shida kabisa sister, twenzetu. Bila kupatana bei, Davina akajipakia kwa nyuma na safari ikaanza mara moja. Safari hiyo ilikuwa ni kwa lengo moja tu, kwenda katika nyumba ambayo alikuwa anaishi Jennifer, ambako huko alikuwa anaamini kabisa kwamba angepata msaada wa kujua ni wapi Ngesa alipo. Na katika harakati za kupita katika njia za mkato mtaani, hatimaye sasa waliibukia katika mitaa ya Ubungo shunga shunga. Dereva akanyosha na barabara kubwa ambapo hapo haikuwachukua hata muda mrefu, wakawa tayari wameshafika Mabibo mwisho. Kaka, naomba nisubiri hapa mara moja, naenda kukuchukulia pesa tu pale. Davina alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kulegeza na huku alikuwa anamshika bega dereva huyu wa bodaboda. Davina hakuwa na senti hata moja mfukoni. Kwa sasa ilikuwa ni lazima mtoroke huyu dereva kiakili, kwa sababu siku zote ukitaka kumchinja kobe basi lazima uwe na timing. Davina alivyovuka tu barabara akajichanganya na watu wengine na kuingia vichochoroni. Huko alianza kukumbuka nyumba ambayo aliambiwa kwamba ndio alikuwa anaishi Jennifer. Anko samani. Davina alikuwa anamsemesha jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anapita njia. Jamaa huyu alisimama. Bila samani dada, eti hapa kituo cha polisi kiko katika maeneo gani? Cha Mabibo ama kituo gani? Ndio, cha Mabibo. Umekiacha kule nyuma. Unaona huu mtaa hapa eh? Ndio. Sasa nyoko nao mpaka kule mbele. Mbele utakuta kuna kona mbili. Ingia kona ya kulia. Mbele utaona kuna lami. Upande wako wa kushoto tu ndio kituo kilipo. Sawa, asante. Alikuwa anajibu vile Davina. Alama ya kufika nyumbani kwa Jennifer ilikuwa ni kituo hicho kidogo cha polisi cha Mabibo. Hapo ndipo aliambiwa kwamba nyumba tatu katika mtaa unaofuata ndipo nyumba ya Jennifer ilikuwa inapatikana. Kwa sasa alianza kutembea mpaka alipofika karibu na kituo cha polisi, akaanza kuangalia mitaa, akaingia katika mtaa mmoja uliokuwa na vumbi, huku akatokeza katikati ya makazi ya watu. Nyumba ya kwanza akaivuka, ya pili akaivuka na kisha ya tatu. Akaliona geti jeusi na pembeni kulikuwa na nguzo. Hapo ndipo alikuwa anaamini kabisa kwamba ni nyumbani kwa Jennifer. Hakujua kabisa kama Jennifer alikuwepo ndani ama hayupo, lakini kile ambacho alifanya Davina ilikuwa ni kuchungulia kwa ndani. Aliona hakukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu. Akatembea mbele kidogo na kisha kuona kulikuwa na ukuta. Bila kujiuliza swali, aliangaza huko na kule na kisha kuruka ukuta na kutua ndani. Kazi yake Davina ilikuwa ni kutafuta mlango tu ambapo angeingia ndani kwa urahisi. Bahati mbaya ilikuwa kwake kwa sababu milango yote ilikuwa imefungwa. Hapo sasa ilibidi ajiongeze na ilikuwa ni lazima tu aingie ndani kwa gharama yoyote ile. Alivyotazama pembeni, Davina aliona kulikuwa na tindo iliyochongoka kwa mbele. Aliiokota na kisha kutembea nayo mpaka kwenye mlango. Alianza kuchokonoa kitasa, akakipiga kwa nguvu kikaanza kuachia. Kilivyotoka kabisa akaupiga mlango kwa nguvu na teke ulifunguka. Akawa sasa ametokeza jikoni. Akaurudisha mlango taratibu na kuanza kutembea kutokezea sebuleni. Akatazama picha ukutani na kuona kulikuwa na moja kubwa ambayo ilikuwa ya Jennifer, na pembeni kulikuwa na picha nyingine ya watu ambayo sura zao hakuzitambua. Na kwa kuwa picha hazikumhusu kabisa Davina, yeye alianza kuingia chumba kimoja mpaka kingine. Hatimaye sasa akazama ndani ya chumba cha Jennifer ambacho kilikuwa kikubwa kiasi.
na kilikuwa na kabati refu. Alianza kupekua pekua bila kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anatafuta. Aliona boksi ambalo lilikuwa limejaa risasi. Uchunguzi wake ulizidi kuendelea na kuanza kupekenywa huko na kule. Akatoa begi kubwa na kuanza kulifungua. Akaona kulikuwa na kamera. Akaitupa juu ya kitanda, na alipomaliza kila kitu alikaa kitandani na kuanza kutafakari. Hakuwa na shughuli ya kufanya pale nyumbani zaidi ya kumsubiria tu Jennifer ili kusudi arejee na kumweleza ni wapi Ngesa alipo. Lakini ghafla alikaa sawa kama mwanajeshi aliyesikia kombola linapigwa. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kusikia mungurumo wa gari. Sekunde mbili baadaye akasikia tena geti lilikuwa linafunguliwa. Akavuta pazia na kisha kumwona Jennifer alikuwa anaingia getini. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima ajiweke sawa kwa lolote lile. Japokuwa hakuwa na silaha yoyote kwa ajili ya kujitetea. Akajibanza tu nyuma ya mlango na kujificha. Kama Jennifer angezunguka na kupitia mlango wa uani, yani kule jikoni, basi angeanza kujihami mapema kabisa, kwa sababu kitasa cha mlango wa nyuma kilikuwa kimevunjwa. Kupitia kwake mlango wa mbele sebuleni kulimfanya asihisi chochote kile. Jennifer siku hiyo alikuwa amechoka kuliko kawaida, na ndio maana alianza kutupa mkoba wake juu ya kochi sebuleni. Alivua koti kidogo na kisha kulitupa juu ya meza. Ndani kwake alikuwa anaishi mwenyewe tu, na ndio maana alikuwa anajiachia tu. Mara baada ya hapo akavua nguo ya juu na kubaki na sidiria peke yake. Alichomoa bastora na kisha kuiweka mezani. Hakujua kabisa kwamba alikuwa anafanya makosa makubwa sana kuwasha silaha yake huko sebuleni. Aliwasha feni na kupitiliza mpaka kwenye friji. Alichukua maji baridi na kisha kuanza kunywa kwa kasi. Ilikuwa inaelekea kwamba alikuwa ni mtu mwenye kiu sana. Mara baada ya kufanya hivyo akavua viatu na kuvirusha kando. Akaanza sasa kujihisi mwepesi. Alivyotaka kuvua suruali akasita kidogo Jennifer. Nikapumzike kwanza sasa. Jennifer alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na kuanza kutembea kuelekea chumbani kwake, ambapo hapo alinyonga kitasa na kuzama ndani. Kitendo cha kufunga mlango tu, alishikwa bega na kuvutwa ukutani kwa kasi. Jennifer hakuwa lele mama. Alichomoka kiutaalamu na kisha kwenda mashini na kurudi juu, ambapo aliona ngumi ilikuwa inakuja na kuhepa upande wa kulia. Ngumi ilipita hewani. Hakukaa sawa, akaona teke lilikuwa linakuja tena. Akainama kidogo na kisha kupangua ngumi nyingine ambayo ilikuwa inakuja kushoto kwake. Kiufupi tu ni kwamba mwanamke huyu katika masuala ya ndondi alikuwa yuko vizuri mno, na ndio maana ngumi hata mateke ambayo Davina alikuwa anarusha yote alikuwa anayaona. Akatisha kama alikuwa anarusha ngumi ya kushoto kwa Davina, lakini akatupa ngumi ya kulia ambayo ilimfikia Davina shavuni. Lakini Jennifer hakuishia hapo, alitupa na mateke mawili aliyomfikia Davina kwenye mbavu. Davina akaelewa kwamba hapo alipo alikuwa anapambana na mtu mtaalamu. Davina sasa akaelewa kwamba hapo alipo alikuwa anapambana na mtu mtaalamu ambaye hakutakiwa kabisa kucheza naye na kumfanyia masiara hata kidogo. Ngumi ya Jennifer ilikuwa inakuja katika upande wa kulia, akainama na kuishika, ambapo hapo alimvuta kwa nguvu na kumtuliza na kichwa cha pua. Hakuishia hapo tu, akamviringisha na kumpiga vifute viwili vya tumbo, akamsukuma na kumsindikiza na teke la round kick. Kichwa cha Jennifer kikajigonga kwenye kabati na akawa amelala chali. Davina akamsogelea karibu na kisha kumkanyaga tumboni. Nahitaji kujua kitu kimoja tu kutokea kwako. Ngesa yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Davina. Kila pale ambapo Jennifer alikuwa anataka kujitoa, alikuwa anashindwa kabisa. Kuna namna ya kitaalamu kabisa Davina alikuwa ameuweka mguu wake tumboni kwa Jennifer na akazidi kukandamiza zaidi mguu wake huo, na hiyo ilikuwa inafanya Jennifer ahisi maumivu makali sana. Na kuuliza swali kwamba Ngesa yuko wapi? Sijui Davina, unataka kitu gani? Nataka kujua Ngesa yuko wapi. Hata sijui unazungumzia kitu gani Davina? Jennifer alikuwa anajibu vile kwa taabu kweli kweli. Davina akainama kwa hasira na kisha kukamata nywele za Jennifer, akamburuza mzobe mzobe mpaka bafuni ambapo huko kulikuwa na choo cha kukaa. Akasogeza kichwa cha Jennifer mpaka karibu na siki la choo na akarudia tena kumuuliza swali kwamba Ngesa alikuwa wapi? Mimi sijui. Kitendo cha Jennifer kujibu hivyo tu Akatulizwa na kifuti cha mbavu pale pale ambacho kilimfanya adondoke chini. Mbaya zaidi alidondoka na kuteleza kwa sababu kulikuwa na marumaru chini ambazo zilikuwa zinateleza mno. Kilichofuata mara baada ya hapo ni Davina kumshushia mateki yasiyokuwa na idadi kamili. Akazivuta nywele za Jennifer kwa mara nyingine tena. Safari hii alizishika vibaya tena kwa nguvu kubwa, ikapelekea Jennifer ahisi maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Alipojaribu kutaka kujitoa ndipo sasa maumivu yalikuwa yanazidi. Kwa sasa ikambidi atulie tu na kuuliza swali kwa mara ya mwisho kwamba Ngesa yuko wapi? Nakwambia ukweli kabisa kwamba sintokuuliza tena swali. Alikuwa anazungumza vile Davina. Unyama ambao alikuwa anafanya Davina na urembo wake vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana usoni ambaye alikuwa anapaswa kuwekwa ndani na kuolewa ili kusudi alee familia. Lakini sasa kwake ilikuwa ni kinyume kabisa kwa sababu alikuwa ni gaidi wa kutisha mno. Davina alikamata nywele vizuri kabisa na kisha kumweka sawa Jennifer kwenye sinki la choo. Akakitumbukiza kichwa chake Jennifer kwenye sinki la choo ambalo lilikuwa linatumia kutolea haja kubwa na ndogo. Kichwa cha Jennifer kilikuwa ndani ya sinki la choo. Akawa sasa anashindwa hata kupumua vizuri kwa sekunde 5 nzima. Ndipo sasa Davina alipomuinua. Nakwambia ukweli kabisa Jennifer kwamba nitakuua kama usiponiambia Ngesa yuko wapi. Historia yangu ya maisha unaijua vizuri kabisa. Ngesa yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Davina. Na kusema ukweli kabisa huyu hakuwa Davina wa kawaida. Kiufupi alikuwa amebadilika na kuwa zaidi ya mnyama mwenye roho mbaya ya kutisha. Kichwa cha Jennifer kilizamishwa tena ndani ya sinki la choo. Safari hiyo aliwekwa humo kwa dakika nzima, na hiyo ilifanya arusherushe mikono yake huko na kule, na huku alikuwa anajaribu kusaka hewa ya oksijeni, lakini bado ilikuwa ni vigumu sana kwake. Ilivyofika dakika 1 na sekunde kama 5, Davina akamuibua na kisha kumsukumiza kando. Sitaki kabisa tufike mbali Jennifer. Derrick Ngesa yuko wapi? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Davina. Usingetokea kabisa muujiza wowote ule ambao labda ungeweza kuzuia mateso yasiendelee, isipokuwa ni Jennifer kuzungumza tu ni wapi alipo Ngesa ama ni vipi anaweza kupatikana. Jennifer alikuwa anajua kabisa mziki wa mwanamke huyu wa kuitwa Davina uko vipi, ambaye alikuwa na historia ya kuua watu kipindi bado yuko na Brigadia Karanje. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kukaa kwake kimya kungehatarisha maisha yake kiujumla, na ndio maana alijivuta na kisha kuweka mikono yake kwenye kona ya kitanda ili kusudi awe tayari kuzungumza. Alitulia na huku alikuwa anamwangalia Davina ambaye alikuwa amesimama tu mbele yake. Mtafute Dastani. Jennifer alikuwa anazungumza vile. Dastani? Dastani ndio nani? Na amefanya kitu gani? Yeye ndio anajua ni wapi alipo Ngesa. Jennifer alipojibu hivyo tu akajigusa mdomoni na kugundua kwamba alikuwa ameshanika kutokana na maumivu ambayo alikuwa anahisi. Uso wake ulikuwa umelowana chapa chapa kutokana na kwamba alikuwa amelowekwa ndani ya sinki la choo. Usinitanie kabisa Jennifer, nakwambia. Nakuuliza swali, Ngesa yuko wapi? Nakwambia ukweli kabisa Davina, Dastani anajua kila kitu. Nitampata wapi Dastani? Yuko usalama wa taifa. Unazungumza uongo Jennifer, sio manake? Sina sababu yoyote ya kuzungumza uongo Davina. Huoni iliyozungumza hapa ndio ukweli wenyewe. Nahitaji kumpata Dastani. Huwezi kabisa kumpata kiurahisi. Kwa nini siwezi kumpata kirahisi? Kwa sababu hata yeye pia yuko chini ya ulinzi. Alikuwa anazungumza vile Jennifer. Hapo sasa Davina alinyamaza kama kwa sekunde 3 nzima. Alikuwa anafikiria mambo fulani fulani hivi kichwani. Hakuwa na uhakika kama maelezo ambayo Jennifer alikuwa anatoa yalikuwa ni ya kweli ama alikuwa anapigwa tu changala macho. Ni kwa nini Dastani yuko chini ya ulinzi? Alikuwa anauliza vile swali Davina. Kwa sababu alikuwa anasaidiana na Ngesa. Jennifer alikuwa anazungumza vile kwa kiwewe. Ni wazi kabisa kwamba mateso ambayo alikuwa amepata yalikuwa ni makubwa mno. Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka akamsaidia? Hebu eleza. Kamera hiyo hapa. Tizama mwenyewe.
Alikuwa anazungumza vile Jennifer. Davina akatupa macho kitandani na kuchukua kamera kwa tahadhari kubwa na kisha kaiwasha na kuanza kutizama tukio zima lilivyokuwa limerekodiwa. Akamwona Dastani pamoja na Ngesa, baadaye akaona sura ya kizee. Akashusha pumzi kidogo na kisha kumwangalia Jennifer ambaye bado alikuwa yuko chini tu. Namuhitaji Dastani. Yuko chini ya ulinzi kama nilivyokuambia. Ni wapi yuko chini ya ulinzi? Usalama wa taifa. Nataka kufika huko mara moja. Sio rahisi kabisa Davina, kama vile ambavyo nafikiria wewe. Fanya iwe rahisi mimi nifike usalama wa taifa. Itakuwa ni ngumu sana. Jennifer alikuwa anazungumza vile, na ni kweli kabisa hakuwa anatania kwa hicho ambacho alikuwa anazungumza. Ulinzi ambao ulikuwepo usalama wa taifa haukuwa wa kawaida kabisa. Mbaya zaidi kulikuwa na kamera za CCTV kila mahali. Jennifer ilibidi achambue kila kitu ilielekea kwa ridhaa yake. Alikuwa tayari yuko bega kwa bega na Davina, lakini sasa hakutaka kabisa kulionyesha hilo jambo waziwazi kabisa. Akasimama na kisha kuchukua iPad, akaanza kumwonyesha Davina njia zote za kupita bila kuonekana. Hapa kuna kamera, utapita huku na kutoboa hii pipe hapa. Utapita chumba cha kwanza, alafu chumba cha pili kina silaha. Kushoto kwako hapa ndio Dastani yuko. Ukimpata tu Dastani basi ndio umeshampata Ngesa pia. Maelezo hayo ambayo Jennifer alikuwa anatoa hayakumfanya Davina awe katika upande wake, kwa sababu siku zote alikuwa anaamini kabisa kwamba ukitafuta amani wakati wa vita basi utakufa mapema. Na ndio maana mara baada ya kupewa maelezo hayo alimvuta tena Jennifer na kisha alisogea naye mpaka karibu na kabati, akachukua boksi la risasi. Naomba silaha yako. Mimi sina. Nasema kwamba nipatie silaha yako Jennifer. Nimeiacha ofisini. Alikuwa anazungumza vile Jennifer. Akili zake zilikuwa zinafanya kazi kama mchwa. Jennifer hakuwa anataka kukubali kutaja ni wapi bastola yake ipo. Hesabu zake zilikuwa kali sana. Alikuwa anataka wakitokeza tu sebuleni basi achukue bastola na kisha kumweka Davina chini ya ulinzi haraka haraka. Hakujua kabisa kwamba Davina mwenyewe alikuwa na akili nyingi kumzidi yeye. Usinitanie kabisa Jennifer, nasema kwamba nipatie silaha yako. Davina alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anaanza kufanya msako. Akampekua Jennifer kila mahali katika mwili wake na kumgeuza geuza. Akaanza kuvuta madrum mle ndani, na ilikuwa ni kama Mungu vile alimwambia afungue mlango. Alipopiga jicho mezani kule sebuleni akaona kulikuwa na bastola. Pale pale sasa aligeuka na ngumi kali iliyokwenda kumfikia Jennifer mdomoni ikamfanya ang'ate ulimi wake. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Davina alishika bastola na kisha kubeba risasi ambazo zilikuwa ndani ya boksi. Akaifuata pochi ya Jennifer na kukuta ndani kulikuwa na pingu, akamfunga mikono yake kwa nyuma. Sasa tulia hivyo hivyo. Alikuwa anazungumza vile Davina. Ingekuwa ni hatari kubwa sana kwake kama angemwacha Jennifer mwenyewe hapa ndani. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo ingepelekea kuharibu operesheni yake nzima ya kwenda kumkomboa Dastani katika idara ya usalama wa taifa. Kwa sasa Davina aliingia store ambako huko alikuta kulikuwa na gundi kubwa na nzito. Akambandika nayo Jennifer mdomoni, akabeba funguo za gari ambazo zilikuwa mezani na kisha kumvuta Jennifer mpaka nje. Akafunga mlango vizuri kabisa na kisha kuingia naye ndani ya gari. Safari ilikuwa ni moja tu, kuelekea usalama wa taifa kwenda kufanya ukombozi. Ndani ya dakika 45 tayari walikuwa wako nje katika majengo ya usalama wa taifa, idara ya upelelezi. Ndio hapa, si ndio? Davina alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa amekaa nyuma ya usukani na alikuwa anamtazama Jennifer ambaye alikuwa na gundi mdomoni. Jennifer aliitikia kwa kichwa na kuguna kwa sababu hakuwa anaweza kabisa kuzungumza. Mara baada ya hapo alichukua tabu na kuangalia ramani ili kusudi ajue jinsi gani ya kuingia ndani ya jengo hilo kiurahisi. Akiwa nje, Davina ndani ya gari aliona mkusanyiko wa watu. Wengine walikuwa wanaingia ndani ya jengo hilo na wengine walikuwa wanatoka. Nia yake ilikuwa ni kuyasoma kwanza mazingira kabla hajazama ndani. Alikuwa anatambua vizuri kabisa kwamba kama akifanya makosa alafu akaonekana, basi operesheni yake ingekwama. Kwa sasa ulikuwa unahitajika umakini mkubwa sana. Davina alitafakari kwa muda na kisha kuchunguza vizuri, ambapo aliona kulikuwa na ukuta wa nyuma pamoja na kichochoro.
Akatazama ramani ili kusudi kujua kama angetumia njia hiyo kamera zingemuona ama zisingemuona. Ikawa ni ngumu sana kwake. Akazidi kufikiria zaidi. Sasa hapa inabidi nifanye juu chini ili kusudi nifanikiwe kuingia katika hiki chumba chenye silaha. Davina alikuwa anajisemesha tu mwenyewe, na huku alikuwa anatazama taabu ambayo hiyo ilikuwa na ramani. Hesabu zake zilikuwa ngumu sana. Kupita mpaka kukifikia chumba hicho cha silaha alikuwa ni jambo la mchezo mchezo hata kidogo. Akajiangalia vizuri kwenye kioo na kuweka nguo yake vizuri, na kisha aliteremka ndani ya gari na bastora ilikuwa kiunoni. Alizunguka nyuma ya jengo, na huko ilikuwa nafuu kabisa kwa sababu aliona kulikuwa na kimlango kidogo. Alitazama huku na kule, aliona hakuna mtu ambaye alikuwa anamuona. Akazama ndani na kisha kujifungia. Mbele yake kulikuwa na kioo kidogo na chini kulikuwa na nyundo. Alipochungulia ndani ya kioo hicho hakuona mtu yoyote yule. Akaokota nyundo na kisha kuvunja kioo. Haraka haraka alipanda na kisha kujipenyeza kwa shida. Hatimaye alikuwa ameingia ndani, lakini hakuelewa kabisa ni wapi alikuwepo. Ghafla akahisi kama vile kuna mtu alikuwa anakuja. Akatembea haraka haraka na kujificha nyuma ya mlango. Mlango ulivyofunguliwa akaingia mzee mnene, bonge na mwenye kitambi. Bila kuuliza chochote akamsogelea na kisha kumpiga na kitako cha bastora kichwani. Mzee huyo akadondoka chini kiasarasara kwa sababu alikuwa ni mnene kupita kiasi. Sasa sijui hata usalama wa taifa gani anakuwa ni mnene kiasi kama hiki. Davina alikuwa anajisemea tu mwenyewe tu moyoni na kisha kufungua mlango. Akatazama huko na kule na kisha kuchomoka. Alikunja kushoto. Alivyohisi kulikuwa na kelele za watu akajificha kwenye moja kati ya kona. Wanaume wawili walipita bila kumwona. Akashukuru Mungu na kuweka bastora yake vizuri mkononi. Ilikuwa bado kuna vyumba kama vitatu mbele ili kusudi akifikia chumba ambacho kilikuwa kimewekwa silaha. Alivyopiga hatua ya kwanza na ya pili akasikia kama kulikuwa na kichuma kilikuwa kimemgusa shingoni. Tulia hivyo hivyo ulivyo. Wewe ni nani? Sauti hiyo ilikuwa inazungumza kutoka nyuma yake. Kupitia kioo cha mlango ambacho kilikuwa mbele yake, kilimfanya amuone mwanaume huyo mrefu ambaye alikuwa nyuma yake. Akampigia mahesabu ni kitu gani akifanya kwa haraka haraka ili kusudi ajikomboe. Weka silaha yako chini binti. Jamaa huyu alikuwa anazidi kuzungumza vile. Hiyo ilifanya Davina taratibu aanze kushusha mkono wake uliokuwa na bastora chini. Lakini sasa kwa kasi ya umeme aligeuka na teke. Lakini jamaa huyu alikuwa ameliona. Akainama chini kidogo na kisha kurusha ngumi ambayo hata Davina pia aliiona na kisha kukwepea kushoto, na ngumi ilipita hewani. Kitaalamu kabisa Davina alikanyaga ukuta na kisha kuruka mateke ya hewani. Jambo hilo lilikuwa ni kama sinema ya Kikorea, lakini huo ulikuwa ndio ukweli kabisa, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye alikuwa anafanya maigizo. Mateke aliyorusha Davina yalifanikiwa kumdondosha jamaa huyu ambapo alifikia mgongo. Pale pale sasa Davina akamsogelea na kisha kumshika vizuri, akaanza kummiminia ngumi za pua zisizokuwa na idadi kamili na kisha kummalizia na teke zito la koromeo. Jamaa alitulia tuli, haikujulikana kabisa kama alikuwa amepoteza maisha ama alikuwa amezimia tu. Kwa muda huo hilo halikuwa ni swala la Davina tena kujiuliza. Jambo ambalo alilifanya ilikuwa ni kuweka bastora yake vizuri na kisha kuanza kusonga mbele. Hatimaye sasa akawa ameufikia mlango wa chumba ambacho kinatumika kuhifadhia silaha. Lakini kuingia kwake halikuwa ni jambo la kawaida. Ilikuwa ni lazima uweke namba za siri ama kadi. Na hiyo sasa ilimfanya Davina arudi nyuma mpaka kwa jamaa aliyelala mara baada ya kumpiga. Akachukua kadi na kisha kurejea nayo mpaka pale mlangoni. Kitendo cha kuigusisha tu kwenye mlango, silaha zote zikaonekana mbele yake. Alichokuwa anawaza Davina kichwani mwake kilikuwa ni kimoja tu, kwamba achukue mabomu ya machozi pamoja na silaha nyingine kali ndogo ambazo hizo angeweza kuzimudu. Pembeni yake kulikuwa na begi. Akaanza kupakua silaha na mabomu ya machozi. Siku hiyo hakutofautishwa kabisa na mtu ambaye alikuwa anachagua nguo Mlimani City. Alivyotazama pembeni, aliona kulikuwa na maski maalum ya kuzibia pua, akazipakia pia ndani ya begi. Hakuwa na sababu nyingine ya kubaki katika eneo hilo. Chumba kilichofuata alikuwa anaambiwa ndipo Dastan Kioba alikuwa amehifadhiwa. Akavua begi na kisha kuchukua kitu ambacho kilikuwa kinafanana na kiazi, akakifungua na kisha kuvaa maski.
Pale pale akakitupa kwa chini na huku kilikuwa kinafuka moshi. Hakupoteza muda Davina akaupiga mlango teke kwa nguvu na kisha kuzama ndani, ambapo alimuona Dastani alikuwa juu ya kiti. Akampiga teke kali jamaa ambaye alikuwa pembeni yake. Teke hilo ndilo lile ambalo alipigwa Bwana Isaya Msofe. Lilimwingia vizuri kabisa katika mwili wake. Alipojaribu kusimama wima ili kusudi apambane, akapokea teke la pili la tumboni na kujikunja na kutulia. Mwanaharakati Davina alikuwa tayari ndani ya chumba hicho kwa ajili ya kufanya ukombozi. Kazi ya kuwavalisha maski kila mtu ilivyokamilika, Dastani akafungulia mikono yake na akawa huru. Subiri hapo hapo kwanza Dastani. Davina alikuwa anazungumza pale na kisha kumuita Dastani. Akamrushia bastora ili kusudi imsaidie mbeleni. Pale pale Dastani bila kuchelewa akaikoke kwa ajili ya mashambulizi. Siku hiyo Davina alikuwa kama mkuu wao kwa sababu ndio alikuwa anaongoza operesheni hiyo ili kusudi wapate kutoka salama katika jengo hili la usalama wa taifa. Hakukuwa na njia nyingine mbadala waliotumia zaidi ya kutupa mabomu ya machozi kila mahali, na hiyo ilifanya usalama wa taifa wote ambao walikuwa ndani washindwe kabisa kuona vizuri. Macho yao yalijaa machozi na yalikuwa yanawasha mno. Na huo ndio walikuwa na upenyo wa Davina pamoja na familia ya Dastani kutoka nje, na haraka wakaingia ndani ya gari na kuvua maski. Kichwani mwake Bwana Dastani Kioba alikuwa amejawa na maswali mengi aliyokosa majibu kamili. Alikuwa anawaza tu kwamba ni kivipi Davina alikuwa ameingia katika eneo hilo, na lilikuwa ni eneo gumu sana mtu yoyote kuingia. Lakini sasa alistuka zaidi mara baada ya kuingia ndani ya gari na kumkuta Jennifer alikuwa mwenye pingu na alikuwa amevaa sidiria tu peke yake. Mdomo wake pia ulikuwa na gundi na alikuwa anavuja damu kwa mbali. Na huyu naye kafuata kitu gani huku tena? Dastani alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba. Kiufupi ni kwamba alikuwa anamchukia sana Jennifer kwa kitendo ambacho alikuwa amefanya cha kumchomea kwamba yeye ndio alikuwa anahusika kumtorosha Ngesa mpaka akashikiliwa na usalama wa taifa na kuwekwa chini ya ulinzi. Huyu niko na biashara naye. Davina alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anapiga gia ya gari. Akarudisha gari nyuma nyuma kwa kasi ya ajabu na kisha kuzungusha usukani na kisha kuliweka sawa. Hapo akalitoa mbio zisizokuwa za kawaida. Kasi yake ilikuwa inatisha mno. Alikuwa anazidi kukanyaga mafuta mengi mpaka alipofika daraja la Selenda. Akapitisha gari chini kidogo ambapo kulikuwa na miti miti kiasi. Aliweka gari pembeni na kisha kushikilia bastora yake na kuikoki. Akashuka kwa haraka haraka na kisha kufuata mlango wa nyuma. Akaufungua na kisha kumtoa Dastani Kioba na kumwekea bastora kichwani. Ngesa yuko wapi? Davina alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa amekunja sura yake kwa hasira. Hakuwa na masiala hata kidogo, na hiyo ilimshangaza kweli kweli Dastani, kwa sababu muda mfupi uliopita walikuwa wanazungumza na kucheka wote, lakini ghafla tu alikuwa amembadilikia kama hivi. Na kuuliza swali Dastani, Ngesa yuko wapi? Yupo Kenya. Nitampata vipi? Kusema kweli kabisa ni ngumu sana kumpata kwa saa. Kivipi ni ngumu? Amenipigia simu na tumeiacha kule uliponikuta. Alikuwa anazungumza vile Dastani, kauli ambayo ilimfanya Davina achoke. Lakini kuna njia nyingine ambayo tunaweza kufanya kumpata Ngesa. Dastani alionekana sasa kuwa na wazo kabambe la kumpata Ngesa. Njia gani? Tumtumie Jennifer. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Hivyo sasa ilimfanya Davina kumwangalia kwa makini zaidi. Akaangalia ndani ya gari na kumwona Jennifer alikuwa amelala nyuma ya kiti. Alikuwa amepigwa pingu kwa nyuma. Kabla ya kufanya chochote, waliona magari matatu yalikuwa yanapita kwa kasi ya ajabu na kisha kupiga breki za ghafla. Wakashuka kwenye magari watu na kisha kutoa bastora. Pale pale sasa Davina akamlaza Dastani chini kidogo na kufyatua risasi kabla wao hawajaanza mashambulizi. Kilichoanza kusikika hapo ilikuwa ni mirindimo tu ya risasi. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba watu wa usalama wa taifa walikuwa wanawafuatilia kwa nyuma. Kwa sasa waliwaona pale ambapo walikuwa wamesimama, na ndio maana walianzisha mashambulizi. Risasi zilikuwa zinazidi kuendelea kurushwa tu. Davina pamoja na Dastani walikuwa nyuma ya gari wamejificha. Ilikuwa ni kama wako vitani muda ule. Jambo hilo lilimkumbusha Davina mbali sana. Akawa sasa anatumia utaalamu wake wa kuhama upande. Dastani, Nilinde. Alikuwa anazungumza vile Davina kwa lugha ya kivita kumaanisha kwamba alikuwa anahitaji kuhamia upande wa pili. Dastani alielewa vizuri kabisa Davina alikuwa anamaanisha kitu gani, na ndio maana akawa sasa anarusha risasi nyingi upande wa pili. Na hiyo ilifanya Davina akimbia kutoka nyuma ya gari mpaka nyuma ya mti ambapo hapo ilikuwa rahisi kwake kuwaona wanausalama wote. Akabana jicho lake moja na kuanza kufyatua risasi. Kila risasi ambayo Davina alikuwa anaifyatua ilikuwa inakwenda kuondoka na mwanausalama mmoja. Na sio siri, mwanamke huyu mbali na kujua michezo hatari ya kupambana, lakini pia alikuwa na mwenye shabaha kali mno, hasa pale linapokuja swala la kutumia bastora. Hakuwa anakosea kabisa Davina. Kila risasi ambayo alikuwa anaitoa ilikuwa inaondoka na mwanausalama mmoja. Kiufupi ni kwamba risasi zote ambazo alikuwa amefyatua Davina hazikuwa zimepotea bure. Kwa utaalamu hali ya juu kabisa alikuwa anabadili upande, akitoka kwenye mti huu anabiringika mpaka kwenye mti wa pili. Jambo ambalo alikuwa analifanya lilikuwa linafanya wanausalama hao washindwe kabisa kumpata vizuri, na ndio maana wakaanza kurudi nyuma na kukaa nyuma ya magari yao wakipeana ishara za mikono tu. Mwanausalama mmoja alitumia mluzi kumuita mwenzake, akampatia ishara kwamba apite upande wa pili. Kitendo cha jamaa huyu kutokeza akijaribu kupita upande wa pili, pale pale alitunguliwa na risasi ya bega akadondoka chini. Davina alikuwa anawachanganya sio kawaida. Davina akamuita Dastani, na huku alikuwa anaangalia upande wa nyuma ambako ndio alikuwepo Dastani, na alikuwa anarusha risasi ovyo tu. Dastani, washa gari lisogeza upande wa huku. Alikuwa anazungumza vile Davina. Ni kweli kabisa Dastani alitia amri hiyo, na sio siri. Siku hiyo mke wake na Dastani pamoja na watoto wake walikuwa na hofu isiyokuwa ya kawaida. Walikuwa wamelala tu chini ya viti ndani ya gari. Mtoto wa kwanza wa Dastani yeye alikuwa analia tu muda wote na kusema kwamba alikuwa anaogopa. Na hiyo yote ni kutokana tu na milipuko ya risasi ambayo ilikuwa inasikika. Dastani alikaa nyuma ya usukani na kisha alipiga gia. Kichwa kilikuwa chini tu. Akamsogezea gari Davina karibu, ambapo hapo sasa alizama ndani. Pita nyuma. Davina alikuwa anazungumza vile. Dastani kweli kabisa akaacha usukani na kisha kupita siti za nyuma. Mahesabu yake Davina yalikuwa ni hatari kuliko hata hatari yenyewe, kwa sababu ndani ya sekunde moja tu akalizungusha gari kama feni, na hiyo ilifanya tairi za nyuma zirushe mchanga na kuzunguka kwa kasi mno. Tukio hilo lilikuwa ni kama sinema, lakini ndio ulikuwa ni ukweli kabisa uliokuwa unaendelea. Davina hakuchelewa, alichukua kitu ambacho kilikuwa kinafanana kama kiazi, akatoa pini ya juu na kisha kurusha kule ambako wanausalama walikuwepo. Kelele za wanausalama wakisema kwamba bomu lilikuwa limerushwa zilikuwa zinasikika. Hilo lilikuwa ni bomu ambalo lilikuwa limerushwa. Lilikuwa linafanana kabisa na kiazi. Kwa hivyo sasa likirushwa na kutua chini, linafumuka ndani ya sekunde chache tu. Kitendo cha kutoa taarifa kwamba kulikuwa na bomu limerushwa, wanausalama wote wakajitupa mbali, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba kitendo cha bomu kulipuka, basi kila mtu angegeuka kuwa vipande vya mshikaki. Huo sasa wakawa ndio upenyo wa Davina kurudisha gari nyuma kwa kasi ili kusudi kuliweka sawa. Kilichofuata mara baada ya hapo ilikuwa ni vumbi kali kwa nyuma. Akaingiza gari barabarani na kisha kulitoa kwa kasi. Tunaelekea wapi? Dastani alikuwa anauliza pale swali. Wewe ndio niambie tunaelekea wapi? Ni kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba simu nimeacha kwa usalama wa taifa. Tumtumie Jennifer kuipata hiyo simu. Hapana, hilo sio wazo zuri kabisa. Hatuwezi kurudi tena nyuma. Inabidi tuendelee kusonga mbele. Ni hatari sana kwetu kurudi tena nyuma. Lakini pia nimekumbuka pia kitu. Kitu gani? Si unamtaka Brigedia Karanje? Kwa udi na uvumba na muhitaji. Makamu wa rais anajua kila kitu ni wapi Brigedia Karanje alipo. Alikuwa anazungumza pale bwana Dastani. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilimshtua sana Davina. Alikuwa nyuma ya usukani anaendesha gari muda wote, macho yake yako mbele. Lakini sasa ilibidi amgeukie Dastani na kumtazama kwa makini kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Hakuwa anajua kabisa kama alikuwa amemsikia vibaya ama Dastani alikuwa ameropoka tu. Kilichoendelea hapo tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 8 katika msimu huu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.
Tutaanzia hapa ambapo Davina, Jennifer pamoja na Dastani, bila kuwasahau mke wake Dastani pamoja na watoto walikuwa ndani ya gari mara baada ya kuokolewa kule katika makao makuu ya usalama wa taifa. Je, operesheni hii itakwisha namna gani? Tukutane katika sehemu ijayo.